Mpaka unatupa gift ya mtoi udai hata kujua nini ilikuwa ndani. Like,
Hapana, hapana.
Usiguze my wife.
even confirm what's inside, what your child brought for you.
You know what?
Ni nini? Si nimekuambia sikutaki.
Confirm mtoi amekuletea
Ushaambiwa, bro.
Hapana.
nini.
Angalia.
Confirm.
Sa hii ni nini?
See.
Hii ni nini?
Throw it
That's a doll
Hii ni
there.
for you.
nini?
Your daughter.
What's that, man?
Hebu.
Bro, unatupa gift ya mtoi kwa nini?
We are going, man.
Hiyo ni nini?
Me, I don't know about that.
Eh?
I don't know about them, okay? Let's go.
But mbona hapana.
Acha nikwambie kitu.
Amezaa mtoto ana behave hivyo.
Hapana.
Nikwambie kitu.
Si acha kubehave hivyo.
Baba yako ndio mama yako na ndio babako na ndio kila kitu. I don't want you in my life right now.
Hey, ni nini unaambia mtoto?
Hey, nini? Na usinishike.
Sasa ona, unasikia vizuri mtoto wako akilia.
Abo, angalia, mbona hutaki kumwangalia through the face?
Mnaniforce. Hadi mkaniletea mtoto, nikakaa ati mnaniforcia mtoto akuwe wangu niishi na yeye.
Wakati ukienda tulikuwa tumeelewana. Si ati akuwe wako, kwani mtoto sio wako?
Si wangu.
Ni wa nani?
Nilimzaa tu nikawachia.
Tunajua wewe ndo mama yake.
Exactly. Mi ni mamake lakini simtaki kwa sahihi.
Nimeuza shamba, nilikuwa na biashara, nimefunga biashara, nilikuwa na ng'ombe nimeuza.
Hadi nyie muone nyinyi wajinga sana.
Hata sio ujinga.
Ni ujinga mwingi imejaa kwa akili.
Yaani sisi ni wajinga. Yaani unaweza tuita wajinga.
Hey, hey, hey.
Nyinyi ni wajinga.
Unaweza tuita wajinga.
Cliff, unaenda utakunipiga.
Now, hautatukana mamangu in front of me.
Unaweza tuita wajinga.
I can tolerate anything but you know. I don't hit women, but you will be the first one. I'll make you an exception, eh?
Unawezaje uza kila kitu all for someone hadi amko sure kama hatarudi? Sikukosei heshima, ungekaa kwako.
Umenikosea heshima.
Ungekaa kwako.
Hapana, hatuwezi tulia juu uko na mali yetu.
Ungekaa kwako.
Hey, msee, sitaacha udem endelee kuongea na mamangu
Hata tungepea mtoto.
Please, please, Cliff, relax.
hivyo tu mimi nikiwa. See, honor the disrespect.
Si wachane na Cliff wewe yo
Amekaa chini.
Sasa
Hapana,
bro.
wewe.
hapana.
Wachana na yeye anipige.
Alafu mambo ya femicide hapa.
Wacha anipige.
Hatutaki.
Kwa nini?
Wacha shoka. Si pia angeenda majuu kama alisoma.
Pesa ya ticket na pesa ya nini ndio unaita a few funds, eh?
Yeah. It's very few.
My humble people, tunashukuru umebaki hapa na sisi. So initially Cliff alikuwa amesema anaita mamake and few moments later mamake ako hapa. Tunashukuru sana. Na mama Cliff, unaendeleaje?
Endelea poa.
Ulisikia hiyo story yenye ilifanyikia kijana wako?
Nilisikia.
Na unaichukua aje?
Haikuwa mzuri.
Na wajua huyu msichana?
Namjua.
Angie, unajua huyu mama?
Namjua.
Ni nani kwako?
Si mtu kwangu, lakini namjua.
Si mtu kwako? Na unamjuaje kama si mtu kwako?
Yo, kidogo bro.
Si ni Mama Cliff.
Hapo hizo mambo za introduction mob kumuuliza ka tunajuana or anything, hizo achana nazo. The girl asha to deny mimi na mtoi wake before, so how do you expect her accept my mom? Already mimi bwana yake, I was, let's just say ex-husband, because I don't want her no more. Like already mi ashanikataa. So of course pia atasema jui madhe na anamjua vizuri sana. So usimuulize vitu kaa hizo, achana naye. Tumuulize tu the most important things zenye zimetuleta hapa leo.
Kweli na agree na wewe, so acha tuende straight to the point. Mama Cliff, ilikuwa hivi, Angie alisema atarudisha mali zenye huyu alikuwa amemsaidia ndio aende huko mali alienda. Kufika hapa amekata kurudisha. Sasa mimi nashindwa tufanyaje? Nikaamua wacha tuite mzee juu pale kuna wazee hapaharibiki neno. So mimi nilikuwa nimekuita hapa ujaribu tusolve hii kitu.
Huyu msichana alivyokuja, hata mi nilikuwa mmoja wapo wa kumsaidia. Nilikuwa nimeweka hazina mtoto wangu, tukachukua mali, tukauza shamba, na yeye akaenda majuu. Kurudi sasa mambo ikabadilika. Akakataa mtoto na akakataa mtoto wangu.
Ni sad. Na Angie, nikuulize katikati hapo nini ilichange mind yako from nitarudisha mali, nitarudisha mali ikakuja au siwezi rudisha?
Juu ya pressure mmeshinda mkinipea na kunisumbua.
But si mimi naona the more unakata kurudisha hizo mali, si the more pressure inakuja kwako.
Hapana, si mnaendelea tu mkijisumbua. Nyi wenyewe pia. Juu saa mi hakuna pesa narudisha.
Mimi na kushow si ati tunakubembeleza ama like tuna request. It's not a request.
So it's a command.
I think tunaweza sema it's an order ama command juu property ni yao, is vitu
Ni lazima tupee mali yetu.
Na si walinisaidia wakijitakia.
Tulikusaidia tukijua wewe ni pamoja na familia hii, lakini kwa saa hii hatukujui.
Na basi pesa zenyu ama kitu yote mnataka kwangu, hakuna kitu inaweza fanyika.
Tunataka mali yetu.
Mimi naona ni kama mimi na madhe ni kama tuliuza ng'ombe tupeleke ng'ombe ingine majuu. Na hiyo story sifurahi nayo hata kidogo.
Na hata mtoto wangu nilikuwa nikikwambia, niliambia huyu msichana si mzuri vile, achana na yeye nikutafutie bibi. Mbona ulikataa?
Ya madhe aliniambia hata niachane nayo dem kitambo.
Ona sasa hasara imetuingia.
Sasa sahii mimi nika insist, nilikuwa mtu someone we had something with.
Tulikuwa na kitu special pamoja, but saa hizo hazimatter anymore.
Ona sasa tumekuwa maskini sasa, shamba hatuna, pesa hatuna, tuliweka tu kwa huyu msichana.
Na madhe, tabia gani zenye ulikuwa umeona kitambo hapo juu kenye mi naweza ona hapa, we labda unajua mzee anaona mbali, tabia gani za huyu msichana yenye
Unaona kama huyu mtu anaona mbali?
Kwanza huyu msichana alikuwa yeye ni mvivu, yaani hata vyombo haoshi, yaani ni mtu hata kufagia nyumba, yeye ni mchafu tu.
Akikuja nyumbani hawasaidii kitu yoyote.
Hasaidii kitu yoyote.
Ni ukweli?
Unajua mtu akishajitoa kwa klasi ya watu wengine wanatakanga kukuharibia jina.
Hakuna klasi juu yeye alikuwa maskini zaidi.
Ndio hiyo kenye wanajifanya.
Hawa ni maskini hata kwao. Tulimsaidia tu juu hata na yeye asaidie wazazi wake.
Na unaona future yangu iko aje sahi?
Ni kwa sahi kwa sababu ulitoka majuu.
Si ni rembo? Exactly. Na ni kitu nimejifanyia kazi. Kenya mlifanya, mlini push kidogo.
Na ni kwa nini hata unakataa mtoto?
Alafu mimi simtaki.
Alafu tena sasa ni kwa sababu wewe akili yako ni mbaya.
Si ni nyinyi mlikuwa mnataka, si ulikuwa unataka nizalie mtoto wako? Na si nilimzalia.
Wewe sasa ni kama akili yako tu ni mbaya. Huwezi, hakuna mwanamke mwenye anaweza kataa mtoto.
Mimi nakataa mtoto. Na simtaki.
Sasa wewe akili yako ni mbaya. Na hata sisi tumekukataa kwa sahi.
Asante sana. Haina shida.
Sasa tupe mali yetu.
Hadi mimi siwataki.
Mali yetu ndo tunataka tu.
Na mwache kuni pressure, najua kuna kitu mnapata.
Sio kupresha, ni mali yetu tunataka.
Mnani pressure. Mtoto wako alikuja kwa airport, nilimuita? Sikumuita.
Hata mtoto wako.
Hadi sikumwambia nakuja Kenya, juu sitaki story zao.
Mwanamke gani anaweza acha mtoto wake?
Mimi hapa, mimi Angie.
Sasa wewe si kama wanawake wengine. Wewe ni tofauti.
Mimi ni mtofauti.
Sasa wewe hauko katika level ya kuolewa.
Cliff.
Naweza olewa lakini sitaki watoto.
Mimi, I'm trying my best to hold my cool because this girl is being way too disrespectful in front of my mom. Na ukiendelea hivyo, like hakutakuwa poa. Like tulikuja ku have a civilized discussion, a conversation. Just return what you owe us. See ati like you are trying to make a story mali hakuna story.
Mnaniwastia time juu hakuna kitu mnapata.
Arudishe mali yetu. Tumekuja tu mahali hapa tunataka mali yetu.
Hakuna.
Hiyo tu.
Hakuna.
Are you able kurudisha hizo mali?
Mtataka tu. It's just a few coins from my account.
Juu ukikuja na ule msa wako alikuwa anasema, "Oh, I'm a businessman, sijui I have so many business to attend to."
Exactly. Achana na Spice, ni mimi niko hapa.
Okay, nimeachana naye but nasema kitu alikuwa anasema. So kitu inamaanisha alikuwa anasema yeye ni rich. Mbona tu msirudishe mali yawa?
Juu mnashinda mkitusumbua akili.
Sasa ndio wache.
Sio eti tunakusumbua, sio eti tunasumbua.
Mungekuwa kama grown ups, mungenyamaza hiyo story, mkuje hiyo pesa ningekuwa sahii ningekuwa nisharudisha.
Tunataka haki yetu. Hata sisi tungekuwa sahi tuko mbali sana.
Lakini mnakuja hadi kwangu kuniforce kitu sitaki.
Sio eti kukuforce.
Mnaniforce, hadi mkaniletea mtoto, nikakaa ati mnaniforcia mtoto akuwe wangu niishi na yeye.
Wakati ukienda tulikuwa tumeelewana. Sio eti akuwe wako, kwani mtoto sio wako?
Si wangu.
Ni wa nani?
Nilimzaa tu nikawachia.
Tunajua wewe ndo mama yake.
Exactly. Mi ni mamake lakini simtaki kwa sahi.
Sasa wewe si mwanamke kamili.
Haina shida. Niite tu zote zenye utataka kuniita.
Haina shida.
I'm seeing the disrespect kila time venye unaongea, like you look like someone mwenye ana appreciation at all. Mind you, if I didn't lift a finger to help you out, nothing could have come out of you right now. Like venye uko sahi, it's all courtesy of me, whether you like it or not.
Not all of you. It's not all of you.
Juu au ndo
Nimekuambia walifanya kunipeleka majuu. Aliwaambia aje nilicut communication. Kwani si, kama ningekuwa singeweza kuwa najiweza, sasa singekuwa na hizi vitu zote niko nazo.
Si labda uliona sasa uko able ku self sustain, sasa ukaamua hauna haja nao labda.
Hapa hakuna story mingi. Atuambie atupe mali yetu sisi. Tuliachana na yeye.
So kuna vitu mob ulikuwa umeuza, nimesikia ukiongelea.
Nimeuza shamba, nilikuwa na biashara, nimefunga biashara. Nilikuwa na ng'ombe nimeuza.
Hadi nyinyi hamuoni nyinyi wajinga sana.
Hata sio ujinga.
Ni ujinga mwingi imejaa kwa akili.
Yaani sisi ni wajinga. Yaani unaweza tuita wajinga.
Hey, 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 hey.
Nyinyi ni wajinga.
Unaweza tuita wajinga.
Cliff, unaenda unataka kunipiga.
Now, hautatukana mamangu in front of me.
Unaweza tuita wajinga.
I can tolerate anything but you know. I don't hit women, but you'll be the first one.
Wewe unawezaje uza kila kitu all for someone hadi amko sure kama hatarudi for
I'll make you an exception, eh?
Hapana, hapana, si tunataka mali yetu.
everything.
Sahi
Tuliuza juu ya kukusaidia.
Nawapea.
unaona sahi Cliff hayuko interested in you. Yeye anataka tu urudishe vitu zake, a move on. Juu amejua there's more to life than you. So yeye anataka tu na si urudishe mali
Na si basi aniache.
Yeah.
aendelee.
Rudisha mali yetu.
Staki, mnani pressure, I can't do something.
Sio tutaki.
It is very simple.
Sisi mali ni yetu.
It's like sahi wewe ndio una hold on to what's not there. Like mimi si nishakwambia mimi I don't want you no more. So the more una stay with my property, it's like you want us to keep interacting.
No, please, no, please, please.
Mimi sitaki interaction between us. I just want you to return every cent.
Na si nyinyi mnajileta. Mi sijileti kwenyu.
Sio eti kujileta. Sio eti kujileta kwetu. Si umejileta.
Unajileta kwenyu kila Mi mmejileta wapi?
Umejileta. Umejileta.
Mmeniforce kukuja hapa kila saa tu ni masimu. Oh, utakuja siku. Oh, utakuja siku fulani. Oh, utafanya nini?
Ni kwa sababu uko na kitu yetu. Uko na mali yetu mingi sana.
Hakuna. Mngeniacha tu vizuri venye tulikuwa tumeagree from the airport.
Ulikuja ukiwa maskini.
Right now ungekuwa na kila kitu yako yenye ulikuwa unahitaji. But venye inaenda, oh please, you're not getting anything.
Na nini ilifanyika hapo katikati? Sijui, I'm sure si pressure inafanyika.
Ni hizi masimu zenyu kila saa. Oh, utatokea mahali. Oh, tunakuja kwako. Oh, tunafanya. Oh, please, hapana.
Hakuna simu hapo. Wewe ndo umejileta kwa sababu tuliagree ulete mali yetu.
Hapana. Hadi sasa mnaniwestia a lot of time, a lot of time.
Hata sisi unatuwestia.
Ah, mi si mi niliwaita hapa.
Hata sisi unatuwestia.
Ni mi niliwaita hapa?
Tulikata hiyo.
Ah, mi niliwaita hapa? Sikuwaita hapa.
Sisi tulikata hiyo. Tumekuja juu ya mali yetu peke yake.
Sasa it's like tuna have a back and forth sana. Mimi I'm not a back and forth type of guy. Na unajua hiyo Angie, you already know that. Mimi I'm a straightforward person. So my only question is, na nakuuliza hii one last time. Nataka unisikie na unisikize fiti. Are you returning my money?
No, I'm not.
Yeah.
So hapa tutafanyaje sasa?
Sasa today actually we had a plan. Leo mimi ni no nonsense person. You will return my money.
I won't.
So nimetry hata mnaona the level of disrespect.
Kama hutatoa mali yetu nitakulani. Mimi ni kama mzazi wako.
So utanilaani ndio ikusaidia aje?
Kwa nini umepoteza mali? Eh?
Itakusaidia aje?
Sio itanisaidia aje?
Haitarudisha kitu yote yenye umepoteza.
Hiyo ni kama umenikosea heshima.
Itakuwa loss on both sides.
Kwa nini unikosea heshima kama mzazi wako?
Mi sikukosei heshima, ungekaa kwako, ungekaa kwako, ungekaa kwako.
Umenikosea heshima. Hapana, hatuwezi tulia juu uko na mali yetu.
Ah.
Hey, msee, sitaacha udem endelee kuongea na mama yangu
Hata tungekea mtoto.
Please, please Cliff, relax.
hivyo tu mimi nikiwa. See, honor the disrespect.
Si wachane na Cliff wewe yo
Amekaa chini.
Hapana,
Sauri wewe.
bro. Ah, wachana na yeye
hapana.
Alafu mambo ya femicide hapa.
anipige. Ah, wacha anipige,
Tutaki.
Kwa nini?
wacha anipige.
Yaani mwanamke unaacha hata mtoto. Mwanamke gani?
Ndo hivi ndo umefunza mtoto wako?
Aje?
Eh, hivi ndo umemfunza?
Aje?
Hivi ndio mnakuja sasa, mnakuja kwanza kunipiga.
Nimemfunza aje? Kama nimemfunza vizuri amekupeleka majuu.
Sasa ikinipiga ati
Hapana, hapo hakuna eti.
umemfunza kanipela.
Amekupeleka. Ulikuwa hivi.
Ni mali yako. Ni mali yako, si yake.
Ulikuwa hivi.
Oh please.
Ulikuwa hivi. Si ulikuwa umecharara. Maskini.
Hapana.
Eh?
Ah.
Eh,
Aki mnanibamba leo. Yo.
Hey, atupee mali yetu huyu.
Sikuwa najua itakuwa hivyo.
Msee, si naona tu hata kila mtu anajionea mwenyewe. The girl is way too disrespectful, like so unappreciative, like so insensitive.
true, true.
Chochote tulimfanyia, it's like it's nothing to her.
Ati alikusomesha ukanipeleka majuu.
Na unajua nashindwa Cliff,
Ulienda majuu juu yetu. Wewe mwenyewe ulikuwa maskini.
Ulisomeshwa ukanipeleka.
Si lazima nimsomeshe, si ni kijana yangu.
Cliff, si unakumbuka unakumbuka
Alikuwa atajisomesha. Eh?
Hakuna mali ulimsomesha my dear.
Wapi?
Hakuna. Si pesa zake alinipeleka nazo, ni zenyu.
Wapi? Zenyu na nani?
Ni zenyu wewe na bwanako.
Yangu ni ya mtoto wangu.
Hapana.
Huyu ndo kijana yangu.
We Cliff ulisomeshwa ukanipeleka majuu.
Kwani wewe unasomeshwa na nani? Si ndio ndo anakusomesha? Eh?
mbona unakuwa sarcastic?
Nilisomesha mtoto wangu.
Why are you being sarcastic hapa?
Sina shangaa ati alisomeshwa akanipeleka majuu.
So unaona ni mafala juu ya kukupeleka huko.
Hapana, si hivyo.
Hmm?
Like it's like
Then why are you laughing?
Huyu msichana hakai na adabu.
siti ni kitu alisoma ikampea pesa akanipeleka majuu.
Huyu hakai na adabu. Sisi hata hatutaki kupoteza wakati hapa.
Seli pana si
Ni pesa ya wazazi wake na some few funds from his account ndo akanipeleka. Alafu ako hapa saying venye alisomeshwa si pia angeenda majuu kama alisoma.
pesa ya ticket na pesa ya nini ndio unaita a few funds, eh?
Yeah. It's very few.
Cliff.
Yeah, me, the disrespect inanifanya siwezi maintain my cool anymore. And now I love to do something about it. Leo sikukuja tu all talks, there is something I have to do today. Na dem mwenyewe hiyo ujeuri yako nao sahi, mtajionea tu. Mimi sitaki kubonga mob. I have something planned. So Angie, it's either unirudishie do mapema before I unleash my full potential on you right now.
Nikuulize kitu, unataka nishtuke ama unataka ni run ndo ukwe happy? I won't do anything.
Yani sawa, it's okay, it's okay.
Nitakaa tu hapa ningoje, si leo like hata ati nita free my schedule, alafu ndio you have all the time with me.
Unatuwestia time. Hapa hakuna maongezi mengi, unatuwestia time.
She even has a schedule now.
Hapana.
Sahi anaweza ongelea schedule, eh? Ile time yenye I was breaking my bank for you.
Unatuwestia time.
I broke my bank and my back for you. Everything.
So ungeendelea
But
Umenifanya sina kitu, kwa akaunti sina.
kufanya hivyo, sasa ungekuwa umebuild a lot of things. Ungekuwa unashinda hapo umejiwastia time na mtu kama mimi. See, I don't mean anything to you, si ndio?
the
Sasa ungekuwa sasa umejibuildia maisha na mtoto wako, ungekuwa umefanya kila kitu, but you're here talking nonsense. Oh please, I need my, oh please, my, oh.
Hakuna nonsense hapa.
Go home, get a life.
Mbona unatukoseshia heshima?
Wangekuwa wamebuild, wangekuwa
Ah,
Huyu msichana hana
wamebuild
hapana.
heshima kabisa.
but unajua
Hadi nyie hamna heshima.
Ninyi hamna heshima.
Ah, pia wewe una heshima.
Hauna heshima.
Ah.
Yaani kama mimi si ni kama mzazi wako tu.
so Cliff, Yeah, we ni kama mzazi wake.
Wewe ni mkaa mzazi wangu na wewe unashikana na kijana wako kujiletea tu hapa mashida zenye haziko.
Huyu ni mtoto wangu na tunatafuta haki yetu.
Haki yenyu iko majuu. Endeni mchukue hiyo ticket. Endeni mchukue hizo vitu nilinunua.
Haiko majuu, uko nayo, uko nayo, uko nayo.
Iko wapi? Nishatumia pesa zenyu zote. Hizi zenyu hadi sahii kwangu si kitu.
Kwa sababu ulikuwa maskini sana ukatumia na ukamaliza.
Okay.
Yo, umesikia sahi amesema atarudisha do.
Mtu huanzia mahali.
That's the only thing I wanted to hear. Nisikie atarudisha do cause actually I had a plan. So there is something coming up will make her return all my money. Mimi hata sina mambo mob, I don't hit women, so you are safe around me. So unasikia hata akona, she's way too calm, like anajua I can't hit her. She knows that cause tushaishi pamoja. But don't disrespect my mom in front of me.
Hapana, mimi hadi kama umekuwa kupigana bado siwezi hapana.
Now hapo tutakosana.
Juu si fiti,
Yeah.
Itikieni tu nyinyi ni wa maskini.
sio fiti, sio fiti una. Mbona unaita?
Yaani sisi ni maskini.
Very, very,
Sisi ni maskini wenye tumekufanya saa hii ndo
Sahii tumekuwa maskini, ya?
very poor, very poor.
unajiona na wewe umeng'ara eh?
So umesema urudishi, si ndio? So wacha tufanye hivi. Wacha tuone kenye Cliff amepanga. Juu amesema lazima utarudisha. Si umesema urudishi? So wacha tuone alafu.
Nimewaambia niko hapa mniwestie time.
So huyu uko hapa.
Yeah, it's okay, ashasema.
Niko hapa, you have all the time with me.
It's okay, ashasema.
So it's a dare, dare, dare game. So tuone kama nini.
Yeah, yes.
So majamaa, wacha tuone what's next on the table.